Katika jina la Yesu, wewe madhabahu uliyeko mahali hapa, uliyeshika watakatifu wa Mwanza na kuzuia masikio yao yasisikie sauti ya Bwana, vunjika kwa jina la Yesu. Madhabahu uliyeshika fikra za wainjilisti na wachungaji na maaskofu wanagombania sadaka, vunjika kwa jina la Yesu. Roho za magomvi makanisani ni madhabahu. Shetani amejenga madhabahu kwa watu wa Mwanza, wananyang'anyana makanisa mbele ya serikali, mbele ya wakuu wa polisi, wanapelekana mahakamani. Mwanza inaongoza kwa matukio ya kupelekana mahakamani. Wachungaji wananyang'anyana makanisa asubuhi Jumapili kweupe, jengo linawasumbua. Akili ya Mungu na wana hasira, ni wakali. Nimeona kwa macho yangu hapa tu Bugando bwana, kanisani huku Bugarika yanafanyika. Ni madhabahu. Shetani amejenga madhabahu hapa, anapiga rada makanisani, ameinua uadui leo. Maaskofu wanapigana vita, wananyang'anyana makanisa bila aibu mbele ya serikali ya mtaa. Ni aibu kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake na kwa amani yake aliyotupa. Ni siku nyingine tena tukiwa kwenye ziara ya maombi ya toba mkoani Mwanza, katika ziara ya toba ya kitaifa. Na sasa tunaelekea kisiwa kingine, tunashuka kisiwa kingine cha Aloe Vera mkoani Mwanza. Kisiwa hiki kiko katikati kabisa, karibu na ule mnara wa alama ya meli ya MV Bukoba ilipozama. Kisiwa hiki cha Aloe Vera kiko jirani kidogo na mahali ambapo meli ya MV Bukoba ilipozama. Kwa hiyo Bwana amenielekeza nije mahali hapa na kwamba niweze kuja pia kisiwa hiki kuvunja madhabahu za mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fuatana na mimi katika ziara hii ya maombi ya kitaifa mkoani Mwanza.
Amen, amen,
Amen, hallelujah.
Amen, amen, amen.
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 Yesu anaishi.
Amen, amen, amen.
Yesu anaishi.
Amen, amen, amen.
Yesu anaishi.
Amen, amen, amen.
Amen, hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen, hallelujah.
Amen, amen, amen.
Yesu yuko hai.
Amen, amen, amen.
Yuko hai leo.
Amen, amen, amen.
Amen, hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen, hallelujah.
Amen, amen, amen.
Yesu anaishi.
Amen, amen, amen.
Amen, hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen, hallelujah.
Amen, amen, amen.
Yesu anaishi.
Amen, amen, amen.
Amen, hallelujah.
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 Amen, amen, amen.
Yesu anaishi.
Amen, amen, amen.
Anaishi Bwana.
Amen, amen, amen.
Amen, hallelujah.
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 Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Anaishi Yesu.
Amen, amen, amen.
Yamefungwa.
Amen, amen, amen.
Zavunjika.
Amen, amen, amen.
Zavunjika.
Amen, amen, amen.
Zavunjika.
Amen, amen, amen.
Zavunjika.
Amen, amen, amen.
Malango yanafungwa.
Amen, amen, amen.
Yamefungwa.
Amen, amen, amen.
Hayatafunguliwa.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Tunaachilia moto wa Mungu katika maeneo haya na katika kisiwa hiki, kwa sababu Bwana yu hai na yeye ni mwaminifu. Haleluya, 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 haleluya. Nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa kuhakikisha ya kwamba makanisa ya Mwanza yanakuwa na uamsho. Hatuwezi kushughulikia uamsho bila kuja kushughulikia madhabahu zilizofunga uamsho. Lazima tuvunje madhabahu ambazo zimezuia uamsho Mwanza, zimezuia uamsho Mwanza. Kwa hiyo tunavunja madhabahu zilizo katika mkoa wa Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ambazo zinazuia uamsho tunazibomoa na kuziangamiza kabisa. Tunazibomoa na kuziangamiza kabisa. Bwana yuko pamoja na sisi, na tuna lazima uamsho uende, na lazima watu wa Mwanza waachiwe kiroho. Madhabahu ndio inaweza ikafunga watu wa Mungu. Makanisa yamelala, watu wamepoa. Kunakuwa na mikesha ya kila Ijumaa, lakini nguvu za Mungu hakuna, miujiza ya Mungu hakuna. Kila kitu ni ujanja ujanja, kila kitu ni uongo uongo. Kwa sababu gani? Mungu hatendi kazi, kwa sababu madhabahu za mashetani zimezuia uamsho kwenda makanisani, kwenda katikati ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninabomoa kazi zote za mashetani zilizoko chini ya ziwa Victoria, madhabahu iliyoko katikati ya ziwa hili. Kumbuka watakatifu wa Mungu, tukiwa hapa katikati ya ziwa Victoria, sasa tunaelekea kwenye maeneo ya kina kirefu cha ziwa. Mahali hapo ukumbuke ya kwamba ndio lile meli ya MV Bukoba ilizama. Meli ya MV Bukoba ilizama maeneo haya tunayoelekea sasa. Unapotuona mahali hapa, ndio maeneo ambayo meli ya MV Bukoba ilipokuwa inaelekea kuzama. Ni hapa jirani tu, hatuko mbali na hii sehemu ambayo kuna alama ya meli ya MV Bukoba ilipozama. Kwa hiyo hiyo madhabahu ninakwenda kuipasua siku ya leo. Ninaipasua hiyo madhabahu ambayo kwa hiyo majini na mapepo yalikaa chini ya ziwa ili kuweza kunywa damu za Watanzania. Katika jina la Yesu ninaivunja hiyo madhabahu, naivunja hiyo madhabahu, naivunja hiyo madhabahu, ninavunja na hayo maagano, ninavunja na hayo manuizo na hayo maneno yaliyonenwa juu ya watu wa Mungu, juu ya watu wa Mwanza, juu ya Watanzania, katika jina la Yesu aliye hai. Imevunjika, imepasuka, imevunjika, imepasuka. Ninaikanyaga, ninaipasua, ninaikanyaga, ninaipasua kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu. Vunjika madhabahu ya mashetani, vunjika madhabahu ya kuzimu, vunjika madhabahu ya kuzimu, vunjika madhabahu katika ziwa Victoria, vunjika madhabahu, vunjika madhabahu. Kumbuka huu mkoa nilionyeshwa madhabahu ya mashetani katika mkoa huu. Kumbuka niliona madhabahu ambayo ilimkasirisha Bwana, na Bwana akasema ataachilia ghadhabu yake juu ya ukanda wa bahari, juu ya ukanda wa ziwa Victoria, Kagera pamoja na Mara. Kwa hiyo tunakuja kuomba rehema kwa Bwana na kuivunja hiyo madhabahu. Madhabahu zote ambazo zinamchukiza Bwana zinavunjika sasa, zinavunjika sasa, zinapasuliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Jeshi la malaika wa Bwana limezunguka ili ziwa lote, jeshi la malaika wa Bwana limezunguka maeneo yote kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Na sasa tunaingia kwenye hiki kisiwa cha Aloe Vera kuweza kuomba na kuzivunja madhabahu za mashetani katika eneo hili na kuleta ustawi kwa watu wa Mwanza. Kuna mambo unaweza ukayataka yatokee, lakini hayawezi kutokea, maana kuna mazuio yako. Watu wengi kuna vitu wanavitafuta katika mustakabali wa maisha yao, haviwezi kutokea mpaka wajue chimbuko la hilo tatizo lao limetokea wapi. Unaona maendeleo ya watu wa Mwanza, maendeleo ya kiroho, kazi ya Mungu imekuwa ni nzito. Kila mtu anayeinuka anainuka na miujiza ya uongo, ni kwa sababu hali ya kiroho kuna mahali imemezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Gideon, kavunje madhabahu iliyo katika nyumba ya baba yako. Kavunje madhabahu iliyo katika nyumba ya baba yako. Na ile kitabu cha Waamuzi sura ya 2 utaona malaika wa Bwana anashuka kutoka Gilgali anakwea mpaka Bokimu. Alipofika mahali pale akawaambia watu wa wana wa Israeli, kwa nini hamkuzivunja madhabahu zao?
Kwa nini hamkuzivunja madhabahu zao? Okay, lile lilikuwa ni agano la madhabahu za kiukweli kweli kabisa ambazo walikuwa wamejenga na miungu mingine. Lakini sasa hivi hizi madhabahu zinaoperate kwa namna ile ile, lakini zinaoperate kwa siri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tumeshuka hapa, tumefika. Kwa hiyo fuatana na mimi katika kazi ambayo nimekuja kuifanya mahali hapa, na nikuonyeshe umuhimu wa kuzivunja hizo madhabahu za mashetani kila mahali. Kipindi kile cha nyuma, kama nilivyokuelekeza kwamba Mungu alikuwa anawatuma watumishi wake, anawaambia bomoa madhabahu za mashetani, bomoa madhabahu za mashetani. Na zilikuwa ni madhabahu za miungu yao, madhabahu za Wafilisti, madhabahu za Wakanani na madhabahu zingine zilikuwa zikioperate, madhabahu za Mungu Dagoni zilikuwa ziko kwa wana wa Israeli. Lakini leo hizi madhabahu hazijaisha, bado zilijengwa tena. Zilijengwa na watu wa makabila mbalimbali. Kila madhabahu ina ukoo wake, kila kabila lina madhabahu yake, jamii ya watu fulani na madhabahu yao. Utaona kila mwisho wa mwaka mwezi wa 12, utaona kila mwisho wa mwaka mwezi wa 12 kabila fulani inarudi nyumbani. Lazima, hata kama wanaona kuna faida ya maduka kiasi gani, lazima warudi nyumbani. Kwa nini? Madhabahu. Wanaenda kule, watachinja mwanambuzi, watachinja mwanakondoo, watafanya matambiko. Nimefanya ziara karibu mikoa ya Tanzania yote, ni mikoa michache tu ambayo sijaifikia. Nimeenda, nimejifunza vitu vingi juu ya zile madhabahu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile madhabahu zao zina operate kwa hali ya ajabu sana. Wanatengeneza, wanachukua mnyama, wanamchinja, alafu watu wanaambiwa zungukeni kulingana na mila zao na desturi zao. Wanazunguka ile sadaka, wanazunguka. Wakati wa damu ya ile mnyama wamejipaka kwenye mapaji ya uso zao, wamejipaka zile damu, alafu wanaume wamevua viatu na wako vifua wazi. Hizo ni makabila fulani, siwezi kuyataja jina. Na wanawake wanakuwa uchi, wanavaa tu kufunika matiti na sehemu ndogo ya uchi wao. Wanazunguka na wao, wanazunguka wakiwa kinyume nyume, wanazunguka ile sadaka. Baada ya hapo ile sadaka inachoma moto, alafu wanaambiwa ile nyama, kila mtu ale nyama, na ile nyama haiivi sana, wanakula. Ile ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ziko madhabahu aina tofauti tofauti kulingana na makabila ya watu wa lile eneo. Kuna madhabahu za kina Mwanamalundi mkoa wa Mwanza, ziko watu wa kale, ziko madhabahu watu ambao walikanyaga kwenye mawe wakaacha alama kwenye mawe. Ziko madhabahu za machifu mbalimbali, wamekanyaga mahali fulani wakaweka alama zao, zile ni madhabahu. Kwa hiyo ukikataa kwamba hakuna madhabahu na hakuna umuhimu wa kufanya ziara ya kuvunja madhabahu, umeliwa, umeibiwa akili, umeibiwa maarifa. Utaona Wakristo wako tu kanisani wanaimba kanyaga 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 shetani kanyaga shetani, anakunywa juisi, anawashangaa, wanakanyaga wako pale pale kwenye jengo la kanisa. Sikiliza, hakuna kitu unaharibu hapo, hakuna kitu unaharibu. Madhabahu zilizowekwa kila mahali zimetolewa sadaka kubwa, yamewekwa maneno makubwa kwenye zile madhabahu, yamewekwa matambiko ya kina, na watu wengine wameua mpaka ndugu zao kwa sadaka za madhabahu ili kujenga madhabahu. Kamuulize baba yake na Gideon, mzee Yoashi, kamuulize zile madhabahu zilivyokuwa na uwezo. Ilikuwa langoni pa mji kwa baba yake, madhabahu ilikuwa kwenye mji, madhabahu ya Mungu Baali. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Sulemani madhabahu za wanawake zilivyomsumbua, Mungu wa Sidoni, Mungu wa Ashtoreti, madhabahu zilimsumbua. Kwa hiyo tukiwa na Wakristo wenye akili ndogo wasiojua umuhimu wa kuvunja madhabahu, watateseka, hali itakuwa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tuvunje madhabahu, lazima tuvunje madhabahu. Sulemani akajikuta anageuzwa moyo na zile madhabahu za wanawake ambayo ilikuwa ni miungu mingine. Angalia hali yako ya kiroho, we mtu wa Mwanza, mtu wa Mwanza, angalia hali yako ya kiroho. Hukuwa hivyo zamani, haukuwa hivyo. Ulikuwa ni mtu mwenye upendo, ulikuwa ni mtu ambaye hata ukipata sadaka unajua kugawana na watumishi wa Mungu. Leo huwezi kufanya, madhabahu zimekumeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Madhabahu zimewameza, kila mmoja anatafuta faida zake mwenyewe. Leo tuna maaskofu wanaogombania vyeo, madhabahu. Tuna wachungaji wanaogombana wasalimiani, madhabahu.
Kwa hiyo ukikataa kuunga mkono kampeni ya maombi ya toba kitaifa ndani ya mkoa wa Mwanza, maana yake umejisulubisha mwenyewe. Ni lazima tuchukue hatua za madhubuti kushughulika na madhabahu. Unajiuliza ni kwa nini wakina Mwanamalundi na watu wa kale walikuwa wakitembea kwenye maeneo ya milima na walifanya matambiko hapo. Wewe mtu wa Mungu unasema nitabaki hapa hapa kanisani nitavunja. Watu wanashangaa. Kasome maandiko. Wakati Mungu anamtoa Ibrahimu Mwanzo sura ya 12, anamwambia nenda katika taifa nchi nyingine nami nitakufanya kuwa taifa kubwa huko. Alipofika mahali pale kwenye ile ardhi, angalia maandiko yanavyosema. Maandiko yananiambia Bwana akamtokea Ibrahimu baadaye akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi niliyekutoa katika Uru wa Kaldayo, hii nchi uikanyagayo nimekupa wewe na uzao wako. Angalia upande wa mashariki, angalia na upande wa magharibi, angalia na upande wa kaskazini na upande wa kusini, kusini, mashariki, kaskazini na magharibi, pande nne nimekupa wewe. Alikanyaga kabisa kwa miguu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokanyaga, baadaye Bwana akamwambia jenga madhabahu, nitolee sadaka. Ikajengwa madhabahu. Sasa leo unaweza usione uhalisia wa eneo kwamba kuna madhabahu, lakini zile madhabahu ni manuizo na kafara zinazotolewa. Wakifika mahali pale, watu wa makabila fulani fulani katika ukanda wa mkoa, kila aina ya makabila kwenye mkoa husika, wanazungumza maneno kuandama miungu yao, na wanazungumza maneno kuandama upinzani unaowaijilia. Kama lile eneo kuna watumishi wa Mungu wenye fire, wenye nguvu za Mungu, wanazungumza maneno kuzimisha roho ya uamsho ndani ya hao watumishi. Unashangaa mtumishi alikuwa mkoa fulani akiwa mtumishi mzuri, ghafla anahamia eneo lingine kufungua kanisa. Akifika lile eneo anatwezwa nguvu zake, nguvu ya Mungu inaisha, anakuwa mtu wa bla bla. Kwa nini? Madhabahu ya eneo husika. Oh, haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu, watu funguka masikio. Nimekuja hapa kuzivunja madhabahu katika kisiwa cha Aloe Vera ambacho kiko jirani kabisa na wilaya ya Sengerema na wilaya ya Ukerewe, lakini pia na mji wa Mwanza. Maana yake wachawi na mashetani wanafanya vikao kwenye madhabahu ambazo wanajua wao, na watakatifu wenyewe wanabaki kanisani wanatwezwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huduma ya uamsho kazi yake kabla haijakubiri injili inashughulikia kinacho masikio yako. Shetani anashika masikio ya watakatifu, na ndio maana utaona jumbe za Yesu zinaelekea kwenye masikio. Mwenye masikio na asikie. Na Yesu alipokuwa akimaliza huduma anaenda milimani kufanya nini? Kuvunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya uamsho inarudisha uhalisia wa injili ya kwanza aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo, kuvunja madhabahu na watu waachiliwe masikio yao. Utakapolisikia hili neno, wewe mtu wa Mwanza, masikio yako yazibuke kwa jina la Yesu. Zibuka masikio ya watu wa Mwanza kwa jina la Yesu. Madhabahu ambazo zimejengwa kwenye fikra zao juu ya wanawake wa Mwanza, wanakalia kujipodoa na kujipamba, wamesahau kazi ya Mungu. Wanaume wamekalia shughuli zao, hawataki kumtafuta Bwana uso. Vijana na wao vivyo hivyo. Madhabahu zimeshika ufahamu katika jina la Yesu. Wewe madhabahu uliyeko mahali hapa, uliyeshika watakatifu wa Mwanza na kuzuia masikio yao yasisikie sauti ya Bwana, vunjika kwa jina la Yesu. Randarabasekeria namosa likorabon ikarabon ikarabon lentesi riaka rainamosa. Madhabahu uliyeshika fikra za wainjilisti na wachungaji na maaskofu wanagombania sadaka, vunjika kwa jina la Yesu. Roho za magomvi makanisani ni madhabahu. Shetani amejenga madhabahu kwa watu wa Mwanza. Wananyang'anyana makanisa mbele ya serikali, mbele ya wakuu wa polisi, wanapelekana mahakamani. Mwanza inaongoza kwa matukio ya kupelekana mahakamani. Wachungaji wananyang'anyana makanisa asubuhi Jumapili kweupe, jengo linawasumbua. Hawakili ya Mungu na wana hasira, ni wakali. Nimeona kwa macho yangu hapa tu Bugando bwana, kanisani huku Bugarika yanafanyika. Ni madhabahu. Shetani amejenga madhabahu hapa, anapiga rada makanisani, ameinua uadui leo. Maaskofu wanapigana vita, wananyang'anyana makanisa bila aibu mbele ya serikali ya mtaa. Ni aibu kubwa.
Yesu akasema kunyang'anyia kanzu mwachie na joo, hakunyang'anyia suruali mwachie na viatu, hakulazimisha mwendo wa maili 2 nenda naye 5, hakulazimisha mwendo wa maili 1 nenda naye 2. Kila kuombaye mpe. Injili ya Yesu iko wapi? Madhabahu zinaamua juu ya watu wa Mungu. Wanasahau Injili, wanamdhihaki Bwana Yesu, hawaoni maandiko, macho yao yamepofushwa. Madhabahu zingine zinapofusha macho ya watumishi, madhabahu zingine zinaziba masikio ya watumishi, madhabahu zingine zinashughulikia ufahamu, madhabahu zingine zinashughulikia akili, madhabahu zingine zinakupiga upofu usione maandiko na usiamini. Unawezaje kusema namna hiyo, kumnyang'anya mtu jengo la kuabudia? Ni aibu kubwa. Hizo ni madhabahu. Watu wa Mwanza, fufuka kwa jina la Yesu. Wachungaji wa Mwanza, fufuka, mtoke katika wafu, fufuka. Wawezi wa Victoria, achia roho za wachungaji, achia roho za wainjilisti, achia roho za wamama waombaji. Wawezi wa Victoria na madhabahu ulioijenga mahali hapa, achia maaskofu wawe na akili, wapate ufahamu. Dunia tunapita na vitu vyote tutaviacha. Watu wanagombania mali, wanakwenda kwa waganga kugombania sadaka, wanagombania wanakwenda kwa waganga kufanya kampeni ili awe askofu. Hizo ni madhabahu. Rekesia na mosa rinda rabakusa lekesi intaramosa kokosia nala kokosia nala moria nengade. Nguvu za Mungu ziende pamoja na watu wa Mwanza kwa jina la Yesu. Wewe shetani uliyewatweza nguvu wachungaji, uliyewatweza nguvu waombaji, uliyepotosha kanisa ukawaingizia roho yako, majini makata subiani, majini ya kila namna yakaingia ndani yao, yakawabadilishia elimu ya Mungu, ikawapa elimu ya dunia. Wasiamini kweli, ivunjike kwa jina la Yesu. Rekesika tarabasekeria na mosa. Nguvu za Mungu, ninatuma roho ya Mungu kuja ndani yako. Roho ya uamsho iende Mwanza, roho ya uamsho na matengenezo mapya katika jina la Yesu. Watu walioko makanisani, fufuka, Bwana wape macho. Ninyi ambao mmepewa mauzauza ya miujiza, uongo wa watumishi wa mitume na manabii waliowadanganya, Bwana awape macho ya kuona. Ninawalilia wamama waliopofushwa macho, wako chini ya madhabahu za uongo, manabii na wachungaji wa uongo na maaskofu wa uongo wameshikilia roho yako, wanakununua, wanakutoa kafara. Ufahamu wako umeibiwa. Kupitia maombi haya fufuka kwa jina la Yesu. Kupitia maombi haya fufuka kila mahali ulipo. Unapopata klipu hii kupitia Tengwa TV, Bwana aende pamoja na wewe. Neno hili likuse moyo wako, ujazwe na Roho, akili zako zirudi tena. Kumbuka Nebukadneza alipelekwa miaka 7 polini, akili zake zilichukuliwa, ufahamu wake ukaondoka, akawa kama mnyama. Na leo tuna watumishi wa Mungu wamekuwa kama mnyama, ni wanyama kabisa, hawana huruma, hawana huruma. Wamejilimbikizia mali, hawana huruma, wanaloza mnyama. Wamepelekwa na Bwana kwenye ghadhabu ya miaka 7. Wana hasira kama nini, lakini ni maaskofu, ni wachungaji, wana hasira kama nini. Kwenda mahakamani kufungua kesi kwa kesi sio shida. Akikukopesha pesa mpaka akuburuze mahakamani kama hujamlipa. Lakini ni sadaka za watu wa Mungu ndizo zinazogombanisha. Hakuna anayefanya kazi ya Mungu, wote ni wezi, ni wala rushwa tu. Wanatumia injili kama njia ya kupata sadaka, sio kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuanzia leo hiyo madhabahu imevunjika juu ya Mwanza kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia nguvu za Mungu. Ninaachilia nguvu za Mungu kwenye majengo ya makanisa huko ambako mnakutania. Malaika wa Bwana mtamkuta amekaa kanisani asubuhi. Siku ya Jumapili utamkuta malaika amekaa, atakuwa na upanga, anawaambia jinsi ulivyokuja wewe ni uchi. Atapisha upanga, nanyi mtajazwa Roho, mtabadilishwa, mtakuwa watu wengine. Nguvu za Mungu, malaika wa Bwana, nendeni kwenye majengo ya makanisa, nendeni malaika wa Bwana, ninaachilia malaika wa Bwana, majeshi ya malaika wa Bwana, waende, waende kila jengo mahali ambapo watu wanaabudu, kila jengo mahali ambapo watu wanakutana. Malaika wa Mungu, nendeni, msikubali watu wa Bwana wapotee. Ikiwa damu ya Yesu imemwagika msalabani, malaika, hiyo ni kazi yenu, nendeni, ninawatuma katika jina la Yesu. Kumbukeni, nimeagizwa na Bwana aliyenitokeni, amiri jeshi Mkuu Yesu Kristo alinijia akiwa amiri jeshi mkuu, akanituma kazi na hakuna kunizuia, maana nimehakikishwa na Mungu mwenyewe ili kuifanya kazi na kuihubiri injili ya uamsho na matengenezo mapya ya kanisa na kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu ya siku za mwisho. Kwa hiyo Bwana, sikia maombi haya, peleka msaada kwa watu wa Mwanza na wilaya zake na maeneo yote, katika jina la Yesu, ikawe wokovu, ikawe amani. Yesu, tenda mema. Amen. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Acha tuzunguke, acha tuzunguke upande wa pili tuweze kuona yaliyoko huku nako. Yes Lord. Yes Lord. My Lord, my God. My Lord, my God. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. My Lord, my God. Ndio Bwana.
Kwa mfano njia ya kuelekea Bukoba ndo huku,
Ndio. Hii hapo.
njia ya kuelekea Ukerewe, kuelekea Uganda hapa, kuelekea Kenya ni huku huku Ukerewe.
Hii huku. Okay. Katikati hapo. Okay. Okay.
Kuna visiwa vingine vinaitwa.
Okay. Hallelujah. Watumishi wa Mungu na wasalimu kwa jina la Yesu. Tukiwa na mtumishi wa Mungu mwongoza watalii, anajaribu kutuonyesha eneo hili tulipokuja kufanya maombi hapa, anatupa historia kidogo ya maeneo haya, na sisi tumeyabariki maeneo haya kwa jina la Yesu. Hapata kuwa na kafara tena kuelekea upande wa Uganda, kuelekea upande wa Ukerewe, kuelekea upande wa Sengerema. Hakuna kafara tena kuelekea upande wa Mwanza. Kwa jina la Yesu kila kitu kimekuwa amani kuanzia leo. Kwa jina la Yesu, amen.